Albert Ojwang kulianza Jumatatu, huku upande wa mashtaka ukidai kuwa kulikuwa na njama ya kuficha ukweli kuhusu kifo chake katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi. Shahidi ambaye utambulisho wake umelindwa alieleza mahakama jinsi kanda za kamera za CCTV katika kituo hicho zilivyofutwa siku chache kunradhi, baada ya kifo cha Albert Ojwang. Shahidi huyo aliambia mahakama kuwa aliitwa katika kituo cha polisi cha Central na kuagizwa kufuta kanda za kamera za usalama wa kituo hicho. Alidai pia kuwa baadaye alipewa shilingi 3,000 kwa kazi hiyo na aliyekuwa OCS wa Central Samson Talam, ambaye ni mmoja wa washukiwa katika kesi hii. Talam pamoja na washukiwa wenzake watano wamekanusha mashtaka ya mauaji na kesi hii sasa itaendelea mbele ya Jaji Diana Kavedza, huku upande wa mashtaka ukitarajiwa kuwasilisha jumla ya mashahidi 28.
Recorded footage
Zilikuwa.
hiyo ya tarehe 6 na 7th June?
Zilikuwa.
Na ulionyesha nani hiyo footage?
Sikuangalia footage, niliangalia dates recorded.
Uliangalia nini?
Dates recorded.
Dates recorded.
Yeah.
Na ikakuonyesha kama kuna footage.
Footage iko.
Lakini wewe uliangalia hiyo footage?
No.
Okay. Wale watu ulikuwa nao AA na OCS, uliwaambia kuna footage ama waliona?
Niliwaambia footage iko.
Na wakakwambia nini?
Lakini sikuiona, so pia wao kuona.
Wewe hakuona?
Yes.
Lakini uliwaambia kuna footage kwa sababu uliangalia hiyo date na ukaona kuna footage.
Yes.
Vile uliwaambia kuna footage hapo, walikwambia ufanye nini?
Nitoe footage ya date 6 and 7.
Ni utoe hiyo footage ya date 6 and 7.
Yes.